Washirika wa mchungaji Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer Center waliweza kumiminika maelfu na maelfu wakiwa na furaha na vigeregere, kwa kuwa leo itakuwa siku yao ya kwanza kuweza kushiriki katika kanisa hili lao baada ya mchungaji wao kuweza kukamatwa kwa wiki iliyopita, na Mungu naye akaweza kufanya baraka zake zikaweza kumiminika kama mvua, zikawezesha hili kanisa kuweza kufunguliwa na ikustop pale hapo, ikapelekea mchungaji wao kuweza kuachiliwa na mahakama ya Shanzu Court. Hivi leo ni siku kuu kwa hawa washirika wa kanisa hili la New Life, kwa kuwa leo watakuwa wakimshukuru Mungu, kumwomba Mungu na kuwatimizia mahitaji yao. Hii ni baada ya wiki iliyopita waliweza kuzuiwa na kitengo cha polisi ambacho kiliweza kufanya kanisa hilo kuwa a no go zone kwa kuwa uchunguzi ulikuwa ukifanywa, na hivi leo hamna jambo kama hilo. Leo ni kusherehekea, leo ni siku kuu kwa hawa washirika ambao wameweza kufurika furifuri kwa mamia ya watoto na wamama na kwa wazee ambao hawakuweza hadi hakustopishwa hapa hivi. Kama venye unavyoona pia hili eneo liliweza kunyesha, hawatambui kama kuliweza kunyesha, wamemiminika kwa maelfu kuweza kuabudu na kumshukuru Mungu na kuweza kuungamana na mchungaji wao Pastor Ezekiel Odero.